Mimi ni katibu wa Green Kids Youth Foundation. Kwa majina anaitwa Zawadi Thomas. Kitu ambacho tunaweza kufanya wafanyabiashara wakue na familia zao ziwe bora zaidi, napendaga sana kuambiaga watu hichi kitu. Unajua, ili kitu kiwe kizuri na ili ufurahie, ni lazima kwanza ujitengeneze wewe kama wewe. Ndio maana waambiaga kuna vitu vinne mfanyabiashara akivisimamia na kuvifanya kwa umakini, lazima tubadilishe hili taifa. Lazima tubadilishe familia zetu. Lazima tubadilishe hata jamii zetu. Hivyo vitu nawaambia wafanyabiashara hivi, utakapojipenda wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu biashara inanitegemea mimi, inategemea nguvu zangu, inategemea muda wangu na kila kitu. Kwa mimi nisipojipenda kama mfanyabiashara au nisipoipenda ndoa yangu, ndio maana nawaambiaga ndoa ni biashara. Biashara, yani ndoa ni kama biashara. Usipoipenda lazima hautafika kwenye mafanikio bora. Kwa hiyo mfanyabiashara ili afike malengo na familia iwe bora zaidi, wanatakiwa mtu ajipende, anatakiwa ajithamini, sawa? Anatakiwa ajitume na anatakiwa ajiamini. Uwe rais, uwe waziri, uwe vyovyote. Kama hutakuwa hivi vitu vinne, watu hawataelewa vitu unafanya. Najua hata we mwandishi lazima unaishi N4. Ndio maana watu wanakuelewa na ndio maana tumekuelewa. Kongamano hili wakina mama naweza nikawaambia tu wanatakiwa wafanye maamuzi. Kwa sababu kila ndani ya mtu kuna uwezo wa maamuzi. Yaani Mungu kamuumba nao. Kwa ukifanya, wafanyabiashara wengi wa siku hizi wanaogopa. Kwa hiyo wakiamua maamuzi magumu lazima tubadilishe taifa. Tunaona hata sasa rais tuliye naye ni mama. Rais tuliye naye ni mama. Huyu mama hata anavyosema kauli mbiu yako kazi iendelee, ni ameamua maamuzi magumu sana, ndio maana tunamuona kazi inaendelea. Kwa lazima wafanye maamuzi ili jambo litokee, kwa sababu kwa kuamini kwangu, karibia nchi nzima wafanyabiashara ndio kitovu cha uhai wa nchi, kwa sababu kila mahali kila mtu ni mfanyabiashara.